Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni tu baada ya kufuatia ule msiba wa taifa ambapo ni msiba wa Rais John Pombe Magufuli baada ya kufariki basi moja kwa moja kuna mambo mengi yametokea, lakini moja kati ya watu ambao wako karibu kabisa na serikali ya Tanzania kwa sasa hivi ni jirani wa Tanzania, jirani mwema kabisa wa Tanzania, nazungumzia Kenya. Basi rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta siku ya jana alitoa hotuba nzuri kabisa, lakini pia vile vile alitoa maneno matamu na maneno ya kumuinspire na ya kumsupport pia Mama Samia Suluhu akiwa kama ndiye mheshimiwa rais mpya kabisa wa taifa hili hapa la Tanzania. Ni kwamba Mama Samia Suluhu ndiye amepewa ushauri kidogo katika baadhi ya hotuba ambazo zilikuwa zina happen pale Dodoma, lakini pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitoa maoni au ushauri kwa Mama Samia kwa kumpa support kwa wakati huu hapa ambao anapitia, na yeye pia akiwa kama rais amechukua nchi kipindi cha majonzi, ukizingatia aliyekuwa rais hapo mwanzoni Mheshimiwa Magufuli amefariki dunia. So ni kwamba Uhuru Kenyatta alisikika akisema kwamba nikupe neno moja dada yangu Samia. Uhuru Kenyatta alisikika akisema hivyo kwamba nikupe neno moja dada yangu Samia, rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, umeshika nchi kipindi kigumu, kipindi kichungu cha majonzi. Hata Joshua alipoachwa na Musa alijiuliza nitaweza kweli? Lakini Mungu alimwambia usiogope, kwa kuwa na moyo mkuu, nawe pia basi usiogope, Mungu yu pamoja nawe. Hayo yalikuwa ni maneno ya Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, akimpa support kubwa sana ya kumuweka sawa kisaikolojia Mama Samia Suluhu. Huyu hapa anaitwa, watu wamekuja kuweka maoni yao, of course kama kawaida watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, lakini kabla sijakusomea baadhi ya maoni ambayo ngoja nikusomee kwanza baadhi ya maoni afu nikupe habari nyingine ambayo inahusiana na rubani wa ndege ya Air Tanzania ni mwanamke. Ni kitu ambacho ni very impressive na kimeonyesha kabisa kwamba wanawake kweli wanaweza. Kwa hiyo mambo yamekuwa moto kweli kweli. So ni kwamba huyu hapa anaitwa Hida Zea amesema kwamba ila Kenyatta ni rafiki mzuri wa Tanzania. Huyu hapa amesema kwamba bwana Kenyatta, huyu hapa anaitwa Saidi Ginimbi TZ amesema kwamba Kenyatta alichofurahisha watu zaidi ni kile kitendo cha kunyamaza wakati wa azana inapigwa, ila hotuba ya Kenyatta jana ilikuwa moto. Huyu anaitwa Jamila Sultana. Huyu hapa mwingine amesema kwamba anaitwa Salma Maabu 16 amesema kwamba our one and only gentleman, we love him so much, akiwa anamaanisha Kenyatta. So all in all ni kwamba kuna mtu hapa amegusia issue ya hotuba ya jana ya Kenyatta. Ni kweli kabisa bwana, hotuba ya jana ya Kenyatta ilikuwa moto kweli kweli. Aliongea vitu point, na pia vile vile on top of that alifanya kitendo ambacho kiliwakonga nyoyo watu wengi sana Afrika Mashariki nzima kwa ujumla, baada ya ile azana ambayo ilikuwa inapigwa pale. Kulikuwa kuna azana inaaziniwa kutoka katika msikiti ambao uko karibu kabisa na uwanja ule ambao shughuli hizi zilikuwa zinafanyika, ambapo azana hiyo ilipigwa kipindi Kenyatta alikuwa anahutubia. Basi alinyamaza kimya kwanza kuacha azana ipite and then akaendelea na hotuba. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana walivutiwa nacho. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tunamuombea sana rais wetu, mwanamke mwenzetu, mwanamke ni jeshi kubwa, tumuombee. Huyu hapa anaitwa Grace Sarakikia. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Amina Omar 410 amesema kwamba my president, akaweka emoji nyingi sana pale za makopa kopa. Huyu hapa anaitwa Dorothea Caroline 9 amesema kwamba Mungu amuongoze. Huyu hapa amesema kwamba tumeshuhudia wewe ni mcha Mungu, adhana ikitoka wakati unatoa speech na ukaiheshimu. Mungu akupe umri mrefu na uendelee kuongoza taifa lako la Kenya kwa amani na kuwaletea wananchi wako maendeleo. Mungu aondoe corona duniani kote, corona Israel. Huyu hapa anaitwa Wala T. Huyu hapa anaitwa Suzanne amesema kwamba mtoto wa hayati Kenyatta. Huyu hapa anaitwa K Pierre.
Amesema kwamba huyu mama ana kipindi kigumu kupitiliza. Amesema afu akamalizia pale rest in peace Magufuli. Huyu hapa anaitwa Nisha Classic Kids amesema kwamba bwana Kenyatta ni moto. Huyu hapa mwingine anaitwa Nita Goddess amesema Kenyatta jana kasepa na kijiji. Yani kiukweli ni kwamba Kenyatta bwana amekuwa kipenzi cha watu kwa sasa hivi, si mchezo, baada ya lile tukio ambalo amelifanya jana la kupisha azana. So ni kitu mtu unaweza ukakichukulia poa kiurahisi rahisi, lakini ni kitu kizito kweli kweli na watu wamekiappreciate sana kitendo ambacho amekifanya Kenyatta siku ya jana. Okay, tukiachana na hilo basi tukihamia katika habari nyingine ambayo nimekuahidi kwamba nitakuletea pia katika video hii hii ni kwamba unapata 2 in 1. Huyu hapa anaitwa Anna Tusajigwe. Anna Tusajigwe Mwakasege. Huyu hapa ni rubani anayeendesha ndege aliyebobea kweli kweli, na yeye ndiye aliyebeba mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mwanamke amesema kwamba wanawake mnaweza bwana kukaba kila kona. Yani ni ukweli kabisa kwamba sasa hivi bwana wanawake wanafanya yote, wanawake wanaweka yani ni weka tuweke, weka tuweke, bando tu bando, yani mambo ni moto kweli kweli, wamama hawana mchezo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo hii hapa ni kitu ambacho kiukweli kimewa inspire watu wengi sana baada ya picha za mwanadada huyu kusambaa zikimuonyesha akipeperusha ndege, rubani huyu akipeperusha ndege ya Air Tanzania ambayo imetumika kubeba kusafirisha watu na pia vile vile imetumika pia kwa ajili ya kubeba mwili wa mheshimiwa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ni mwanamama huyo hapa kutokea pande za Mbeya, kwa sababu ukitazama jina tu jina linajieleza, wala uhitaji kujua mambo mengi, lakini unajua kabisa kwamba huyu hapa ni mwanamama kutokea pande za Mbeya, Mnyakyusa. Huyu hapa anaitwa Anna Tusajigwe Mwakasege. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Watu wametoa maoni kuhusiana na hii issue, watu wengi sana wamezungumzia hili swala. Comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na huyo rubani mwanamama ambaye alikuwa anaipeperusha ndege hii ya Air Tanzania kwa umahiri wa hali ya juu. Mariamu na Mila amesema kwamba wanawake oye, mikono juu. Huyu hapa anaitwa Labonifisa. Anaitwa Labonifisa amesema kwamba hivi kuna mwanamke, hivi kuna mwanaume hadi muda huu yupo kwenye kochi anafuatilia maombolezo kwenye TV badala akatandike kitanda chumbani na kuwalaza watoto. Huyo jamaa ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Muna Love amesema kwamba muda wa wanawake huu ni muda wa wanaume kuosha vyombo. Ameweka mikono juu. Watu wengine wamesema, huyu hapa anaitwa Bibra amesema kwamba bwana, bendera ya Tanzania inapepea vibaya sana. Salute sana, Mungu aliongoze taifa, ampe nguvu pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Huyu hapa anaitwa Mary Fashion amesema kwamba bwana, mtoto wa mtumishi Mwakasege huyo, mwanamke mbele kwa wanawake mbele kwa mbele, amesema hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Favored Meki amesema kwamba Anna, tuna akili sana, one day nitapaa hata na ungo tu. Huyo ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa bwana sawa, lakini tuwe makini, tukumbushane pia, wanaume ni kichwa cha nyumba, amri kutoka kwa Mungu, tusisahau. Huyo anaitwa Flaviola 05. So ni kwamba maoni yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini all in all ni kwamba sasa hivi tumebarikiwa kupata rais mwanamke. So all in all we thank God for that. It's all good. Kwa mujibu wa katiba hali ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu tu ampe nguvu, ampe ujasiri, hekima na uongozi bora pamoja na afya njema Mama Samia Suluhu. Na pia vile vile ndege ya Air Tanzania sasa hivi zinapeperushwa pia na mwanadada huyu hapo, na yeye pia amekuwa inspiration kubwa sana kwa wanawake. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.